بسم الله الرحمن الرحيم. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. وكلا أخذنا بذنبه ومنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مثل الذين اتخذوا من دونه أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah akuzidishie ustadhi wetu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia tuwaite wanadamu wenzetu ili wasije wakaangamia siku ya mwisho, kwani kuna siku ya hisabu ambayo wanadamu wote wataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na kila mwanadamu ataulizwa ile afya alipewa hapa duniani, ataulizwa ile utajiri alipewa hapa duniani, na ataulizwa ile umaskini ulipewa pia utaulizwa. Je, ile umaskini ulipewa ulitumia namna gani? Ile utajiri ulipewa ulitumia namna gani? Ile afya ulipewa hapa duniani ulitumia tumiaje? Hayo yote ni maswali tumewekewa sisi wanadamu. Siku ya mwisho tutaulizwa hayo maswali. Je, nimeleta dini yangu ya Uislamu, wewe nao ukatungatunga yako, hiyo yako utaenda naye motoni. Kwani dini ya Uislamu ndio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuanzia Adamu, kuanzia Nabii Adam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote walikuwa Waislamu. Na leo sizungumzie Uislamu, na izungumzie hizo vitabu ambazo zimeleta Uislamu. Je, tuangalie kati ya kitabu cha Biblia na kitabu cha Qur'ani, ambayo sisi Waislamu tunaamini hiyo kitabu ni neno la Mwenyezi Mungu. Na hii kitabu cha Biblia, kuna wanadamu wenzetu wanatumia hii kitabu pia wanaamini ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Je, tutaangalia kila kitabu itajitetea. Sio wewe mwanadamu utetee kitabu. Kitabu hiki, hizi vitabu zitajitetea. Nataka tuzungumze na vitabu wajitetee wenyewe. Somee Qur'ani baba. Ya kwanza nisomee 16:125 Qur'ani.
16:125 inasema, basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anamtaka kumwongoza kufungulia kifua chake Uislamu.
Hey. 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 Yule atakayeongozwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akitaka kukuongoza basi anakufungulia Uislamu. Kifua yako inafungulia Uislamu ingie. Wewe hata ukitaka kataa Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu akisema kwa nyumba yako Uislamu itaingia, wewe huna budi ya kuzuia, itaingia Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia Uislamu itaingia kwa nyumba ya mawe na kwa nyumba ya nyasi. Yeah. Wewe ukikataa ni amri ya Mwenyezi Mungu, wewe huwezi kataa. Wewe kataa, lakini utakuta mke wako amekuwa Muislamu, anakuambia mume wangu mimi nimesilimu bwana, twende msikitini. Au utakuta mtoto wako anakuwa Muislamu na wewe unakataa Uislamu. Mwenyezi Mungu haulizwi. 6:125 baba.
6:125. Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumwongoza ufungulie kifua chake Uislamu,
Hey. Hey. Ufungulia kifua chake Uislamu. Twende baba.
na yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumhukumu kupotea
Kama Mwenyezi Mungu ameamua kukuhukumu ili upotee,
hufanya kifua chake kizito
hufanya kifua chako kizito,
Kinaona taabu kubwa kufuata huo Uislamu,
Basi wewe mwanadamu utaona ni taabu kubwa sana, utaona Uislamu ni mzigo kwako, kwa sababu ina sheria ambaye ina guide wanadamu. Sababu wewe hutaki kuishi chini ya sheria, basi wewe hutaki Uislamu. Twende baba.
kama kwamba anapanda mbinguni
Basi kana kwamba wewe ukielezea Uislamu ni kama unapanda mbinguni. Twende baba.
kusikokuwa na pumzi.
Kusipokuwa na pumzi.
Namna hivi Mwenyezi Mungu anajalia uchafu juu ya wale wasioamini.
Imetosha baba. Hii ndio kitabu cha Qur'ani. Tunaamini sisi Waislamu, Uislamu imetokana na Mwenyezi Mungu. Nisomee kitabu cha Qur'ani baba. 2:2 inasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
2:2 inasema kitabu hiki
Hey, hey, kitabu hiki cha Qur'ani, kitabu hiki cha Qur'ani,
ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
hiki kitabu cha Qur'ani tunaelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu,
Basi hii kitabu cha Qur'ani inaongoza wale wanadamu wanamcha Mwenyezi Mungu. Kama wewe si mchaji wa Mwenyezi Mungu, Qur'ani itakuwa mtihani kwako. Twende baba.
ambao huyaamini yasiyoonekana,
Hey! Basi hawa Waislamu wanaamini yasiyoonekana. Tumeambiwa kuna pepo, hatujawahi kuona peponi, lakini tunaamini tumeelezwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tunaambiwa kuna moto wa jahannam, tujihadhari nayo. Basi sisi tunaamini na hatujaona hiyo moto. Twende baba.
maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake,
Maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Twende baba.
na usimamisha sala
Kisha tunaambiwa wale wanaamini Mwenyezi Mungu na wakafata maneno ya kitabu cha Qur'ani wanasimamisha sala. Maana yake leo tumesali alasiri na adhuhuri tukasali na saa 11:30 asubuhi tukasali, wanasimamisha sala. Twende baba.
na utoa katika yale tuliyowapa,
Na wanatoa katika yale waliopewa na Mwenyezi Mungu. Wanatoa zaka Waislamu, wanatoa sadaka, na si lazima umpatie Muislamu. Sadaka unapatia mtu yoyote mwanadamu, madamu yeye ni mwanadamu na ako na haja na ako na shida, basi ni wajibu mpatie sadaka kwa mpatie huyo mtu sadaka. Lakini zaka inaenda kwa Uislamu, kwani zaka ndio inamaliza umaskini katika Uislamu. Twende baba.
na ambao wanaamini yaliyoteremshwa kwako
Ana ambao wanaamini yaliyoteremshwa kwako, wanaamini yale yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende baba.
na yaliyoteremshwa kabla yako,
Na yaliyoteremshwa kabla ya Muhammad, yale yalifika kwa Musa, yale yalifika kwa Daudi, yale yalifika kwa Suleimani, yale yalifika kwa Ibrahimu, yale yalifika kwa Isa bin Maryam au Yesu mtoto wa Maryamu, yale yalifika kwa Yohana Mbatizaji. Sisi Waislamu tunaamini. Twende baba.
na wanaamini kuwa iko akhera.
Na tunaamini kuna siku ya akhira, maana yake kuna siku ya mwisho, siku ya hukumu. Twende baba.
Hao wako juu ya uongozi.
Hey! Unaambiwa hawa wako juu ya uongofu, Waislamu wako juu ya uongofu, na tunaambiwa kitabu chao hakina shaka ndani yake. 3:3 Qur'ani baba.
3:3 Qur'ani 3:3
Twende baba.
3:3 inasema amekuteremshia kitabu kwa haki
Hey! Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeteremsha kitabu ya Qur'ani kwa haki,
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake. Kilichokuwa kabla yake ni Taurati, ni Injili, ni Zaburi. Twende baba.
na aliteremsha Torati
Na aliteremsha Mwenyezi Mungu Taurati na akateremsha Injili.
na Injili
Twende baba.
zamani
Zamani hizo vitabu ziwe nini baba?
ziwe uongozi kwa watu.
Sio uongozi kwa watu, sio Biblia. Mwenyezi Mungu alileta Taurati, akaleta Injili na akaleta Zaburi na akaleta Qur'ani. Biblia itajisemea yenyewe ni kitabu cha Mungu au ni kitabu imeandikwa na wanadamu. Leo kama uko na Taurati iliyo sahihi, weka juu ya meza. Sisi Waislamu tunajua kusoma.
Kama uko na Injili iliyo sahihi, weka juu ya meza. Kama uko na Zaburi iliyo sahihi, weka hapa. Sio Waislamu ni wasomi. Twende baba.
Na akateremsha vitabu vingine
Na akateremsha vitabu vingine kwa Nabii Ibrahimu. Twende baba.
vya kupambanua baina ya haki na batili.
Ya kupambanua baina ya haki na batili.
Hakika wale waliokuzikufuru aya za Mwenyezi Mungu
Hakika wale walizokufuru aya za Mwenyezi Mungu katika Taurati, katika Injili, katika Zaburi na katika Furqani, wanakuwaje baba?
watakuwa na adhabu kali.
Wale watakuwa na adhabu kali. Kama kweli wewe uko duniani, aidha utumie Qur'ani au Injili au Zaburi au Taurati, sio Biblia. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na hii ni kitabu cha Qur'ani imeletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa kupitia Malik Jibril. Isomee Qur'ani baba, 12:1.
12 12:1 12 aya yake ya kwanza inasema Alif Lam Ra.
Twende baba, iseme baba. Alif Lam Ra.
Hizi ni aya za kitabu
Hizi ni aya za kitabu.
kinachobainisha kila linalohitajiwa.
Kile chochote tunachohitaji hapa duniani na chochote tunachohitaji kule mbinguni inapatikana ndani ya Qur'an. Twende baba.
Hakika sisi
Hakika Mwenyezi Mungu,
tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu
hakika Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu. Leo ukichoma hii kitabu, vitabu zote za Qur'ani duniani tunaandika kwa muda ya siku moja ama siku mbili. Lakini leo hiyo Biblia ikichomwa duniani hakuna mtu amehifadhi Biblia, na hata haihifadhiki. Twende baba.
ili mpate kufahamu.
Hey, ili tupate kufahamu.
Sisi tunakusimulia simulizi nzuri
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, anasimuliwa simulizi nzuri
kwa kukufunulia Qur'ani hii,
kwa kufunulia Qur'ani hii.
na hakika ulikuwa kabla ya haya
Kwa hakika kabla ya hii Qur'ani, wewe Mtume Muhammad,
ulikuwa miongoni mwa wasio na habari hizi.
anaambiwa hukuwa na habari. Wale watu waliopewa Taurati, waliopewa Injili, wala hii Qur'ani wewe hukuwa nayo habari. Twende baba.
Kumbusha Yusufu
Dai, imetosha baba. Tulikuwa tunataka kudhihirisha kitabu cha Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Je, hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu ambaye alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waandishi wake, nisome kwanza 7:1.
7:1. Kitabu ni cha 7 aya ya kwanza, Suratul A'raf inasema Alif Lam Mim Sad.
Hey. Alif Lam Mim. Twende baba.
Hii Qur'ani ni kitabu kitukufu.
Hii Qur'ani ni kitabu, hebu beba juu baba.
Hii Qur'ani ni kitabu kitukufu
Hey! Hii Qur'ani ni kitabu kitukufu
kilichoteremshwa kwako,
kilichoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
basi isiwe dhiki kifuani kwako kwa ajili yake.
Basi Mtume Muhammad anaambiwa asione dhiki kwa hii kitabu vile ilivyoteremshwa kwa kifua yake. Qur'ani ililetwa kwa kifua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende baba.
Umeteremshiwa ili upate kuonya kwacho,
Umeteremshiwa ili upate kuonya kwacho.
na kiwe ni mauidhia kwa walioamini,
Rudia andiko vizuri baba. Isiwe
na kiwe ni mawaidha kwa walioamini.
hey, isiwe iwe ni mawaidha kwa wale walioamini kitabu cha Mwenyezi Mungu. Twende baba.
Fuateni mlioteremshiwa kutoka kwa Mola wenu,
Fuateni, unaambiwa ufate yale uliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wako, wala
wala msifuate hao mnaowaitakidi kuwa walinzi baada yake.
musifate wale watu mna itikadi nao, wale mna itikadi nao msiwafate.
Ni machache mnayoyakumbuka.
Tu mnaambiwa yenye wanadamu ni machache sana yale mnayokumbuka. Imetosha baba. Je, tunaangalia mwandishi wa hii kitabu cha Qur'ani. Je, hii kitabu cha Qur'ani imeandikwa na malaika wa Mwenyezi Mungu au imeandikwa na wanadamu?
Hiyo tafsiri imetafsiriwa na wanadamu, lakini hiyo Kiarabu tuangalie imeandikwa na nani baba? 80:11 alafu moja kwa moja.
80:11, 80:11 inasema 80:11, sivyo?
Hey!
Hakika Qur'ani hii ni nasaha tena mawaidha.
Twende baba.
Sivyo?
Hey!
Hakika Qur'ani hii ni nasaha
Hakika hii Qur'ani ni nasaha, kisha unaambiwa hii Qur'ani ni mawaidha.
tena ni mawaidha. Basi kila apendaye
Basi wewe mwanadamu ukipenda Qur'ani utapata mawaidha.
atawaidhika, asiyetaka basi
Basi kama hutaki Qur'ani, tumeambiwa tukuachilie mbali.
mwachilie mbali. Mawaidha haya
Mawaidha haya ya Qur'ani,
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
mawaidha haya ya Qur'ani yametoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika.
waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Hey! Waandishi wa Mwenyezi Mungu. Hii kitabu cha Qur'ani mwandishi wake ni malaika wa Mwenyezi Mungu, na wao ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu. Weka Qur'ani kando baba. Tuangalie kitabu cha wenzetu. Je, Qur'ani imejisemea na imetuambia imetoka wapi na imeandikwa na nani? Wewe Biblia umetoka wapi? Nisomee baba kitabu cha Luka 1:1.
Luka 1:1.
Daktari wa uganga. Twende baba.
Luka 1:1 nasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu
Hey. Kwa kuwa watu wengi walitia hii Biblia mkono kwa kutunga hiyo Biblia. Twende baba.
habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu,
Habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yao,
kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi
kama walivyotuhadithia wale walikuwa mashahidi ya hiyo neno. Twende baba.
wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Yenye kuwaona na watumishi ya lile neno tokea mwanzo.
Nimeona vema mimi nami,
Luka naye anatuambia ameona vyema hata yeye akafikiria fikiria. Twende baba.
kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote
Luka naye akaenda akauliza uliza watu, Yesu alikuwa namna gani? Yesu alikuwa analala. Oh, kumbe alikuwa analala. Yesu alikuwa namna gani akikula? Alikuwa anakula hata kideri. Okay. Yesu alikuwa namna gani? Ai, Yesu alikuwa anahubiri barabarani. Akauliza uliza wanadamu. Baada ya kuuliza uliza wanadamu akatuandikia. Twende baba.
tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu.
Tangu mwanzo. Luka anatuambia alituandikia kwa utaratibu.
Theofilo mtukufu,
Tena haikuandikiwa sisi. Haikuandikiwa sisi. Tunaambiwa kuna mtu aliandikwa. Anaitwa nani baba?
Theofilo mtukufu.
Biblia aliandikiwa Theofilo mtukufu. Kwani wewe unaitwa Theofilo? Oi, jamani. Wacha hii kitabu jitetee. Nisomee baba. Utangulizi ya Biblia. Harakisha mkono baba, utangulizi ya Biblia inasemaje? Dibaji.
Inasema kwa msomaji, hii ndiyo tafsiri mpya ya neno la Mungu katika lugha ya Kiswahili.
Asante sana. Subiri kidogo baba. Akaanzia hapo. Twende baba.
Hiyo kazi yenyewe
Hiyo kazi yenyewe ya kuandika hii kitabu cha Biblia tunaambiwa ilikuwa kazi ngumu.
haikuwa rahisi.
Kuandika Biblia ilikuwa kazi ngumu, haikuwa kazi rahisi. Twende baba.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Tunaambiwa matumizi mbalimbali, fedha zilitumika, akili ikatumika katika janibu mbalimbali, maana yake katika nchi mbalimbali. Twende baba.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu.
Kwa mfano, hey, hebu rudia andiko vizuri.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu
Kwa mfano, hey, hey, hey. Yaani jina la Mungu litafikiriwa, iandiko litaitwa Mwenyezi Mungu au ataitwa Jehova.
au
Yaani mwanadamu amekaa chini akafikiria, akiandika hiyo kitabu akasema jina la Mwenyezi Mungu katika Agano la Kale tuandike Yehova au Bwana Mungu. Watu walifikiria fikiria, twende baba, au Bwana Mungu.
Bwana Mungu. Litakapopigwa chapa
Tena tunaambiwa bado haijapigwa chapa. Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale,
kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalumu
tunaambiwa kutakuwa na maelezo maalumu je, juu ya neno hili la Mungu,
juu ya neno hilo, pia maendelezo ya majina yote ya watu
pia maendelezo ya majina yote ya watu.
na ya mahali.
Jina zilikuwa za watu, zitafikiriwa ya nini? Adamu alipewa jina wakati dunia iliumbwa, na kuanzia pale wanadamu walikuwa na majina, walikuwa wakipewa. Hii jina ya wanadamu ya kufikiriwa inatoka wapi? Twende baba.
Ilikuwa lazima yafikiriwe
Tena tunaambiwa ni lazima yafikirie majina za watu, sababu majina za watu ilikuwa jina ya Waislamu, ndio maana ikabadilishwa badilishwa. Twende baba.
tena na mengine kutengenezwa.
Hey! Na tunaambia pia mengine yatatengenezwa.
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana,
Tunaambia jambo hili ilikuwa kazi nzito sana, ni kazi kubwa. Twende baba.
kwa sababu yako majina zaidi ya 3500.
Kwa sababu hey,
Tena jina la kitabu chenyewe,
tunaambiwa ilisahauliwa jina 3500 kwa sababu jina ilibadilishwa badilishwa. Kama ulikuwa unaitwa Hassan ukaitwa Dorcas, ukaitwa Paulo, yaani jina ya Kiislamu ikawa inabadilishwa badilishwa. Kisha tunaambiwa kitabu chenyewe ilifikiriwa jina lake. Twende baba.
tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kiitwe Maagano Mapya au Agano Jipya.
Jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa. Hey, jina la kitabu likafikiriwa litaitwa Magano Mapya au Magano la Kale. Yaani wanadamu wamekaa chini wakafikiria fikiria namna ya kutunga hii kitabu. Kama kweli hii kitabu imeandikwa na malaika wa Mwenyezi Mungu, leo tunataka kujua. Je, kisha Paulo anatuambia msinisahau. Sababu yeye ndio mwanzilishi wa fitna, anasema tusimsahau. Filemoni 1:18 baba.
Filemoni 1:18.
Hey, sikiza, Paulo anatuambia hii kitabu ameandika na Mwenyezi Mungu akimuuliza atalipa mwenyewe, ataenda na mzigo yake motoni. Twende baba.
Filemoni 1:18.
Hey, ni peji moja, ni kitabu peji moja tu baba.
Filemoni 1:18 inasema, na kama amekudhulumu.
Hey, 1:19.
1:19, mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe
Hey, mimi Paulo. Kitabu gani Paulo ameandika?
Biblia,
Hebu beba juu. Biblia. Paulo anatuambia mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe. Twende baba.
mimi nitalipa.
Mimi anasema Mungu akimuuliza atalipwa. Atalipa na nini Paulo? Amepoteza dunia nzima kwa kutunga kitabu na anasema Mungu akimuuliza atalipa. Paulo ana nini ya kulipa Mungu? Je, kitabu kilichoandikwa na malaika wa Mwenyezi Mungu na kitabu kilitungwa na wanadamu inaweza kuwa sawa jamani? Inaweza kuwa sawa? Haya, Waislamu nyanyua mkono kidogo, Waislamu wote. Allahu Akbar. Mashaallah, Waislamu wako wengi. Ndugu yangu, mwenye kofia na shati ya dukani, amani ya Mungu pamoja nawe. Nakusaidia ndugu yangu, mimi mwanadamu mwenzako bwana. Nimetokana na Hawa na Adamu, na wewe? Mimi nimetokana na Adamu na Hawa. Na wewe? All the same. Sasa mbona unanikimbia? Na mimi ni kama babu yako. Oh, kumbe ukimbii babu. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, nampenda Yesu. Usiku na mchana nasema haleluya, Bwana Mungu asifiwe sana. Na wewe? Unaitwa kimbia nini? Oh, wewe ndio unafaa kuwahubiria zetu. Waislamu tena mkono pande hii, Waislamu wote. Allahu Akbar. Leo Waislamu wako wengi. Ah, msalimie ndugu yangu bwana. Salamu alaikum. Mimi naitwa Ali ndugu yangu, na wewe?
James Mongoti.
James Munguti. Oh, James Munguti, wewe ni Muislamu ndugu yangu?
Hapana.
Oh, ndugu yangu, Waislamu na Wakristo si ni viumbe vya Mungu?
Ni viumbe vya Mungu.
Na sisi sote tumeamrishwa tumwabudu Mungu.
Ndio.
Ndugu yangu, kwani Waislamu na Wakristo wakitafuta ufalme wa Mungu ni makosa?
Sio makosa.
Ndugu yangu, njoo kidogo tu utufundishe mambo ya Biblia. Mimi nimezungumza mambo ya Biblia na mimi si msomi, mimi ni mwanafunzi. Pengine unaweza kuwa ni mchungaji au padri. Karibu sana ndugu yangu. Waislamu tena mkono pande hii, Waislamu wote. Waislamu wote, ndugu yangu. Ken, wacha kukimbia bana. Asante sana. Salamu alaikum ndugu yangu. Salamu alaikum. Mimi naitwa Ali, na wewe? Ha? Fred, karibu sana ndugu yangu. Karibu kwa kikao. Ama unasikiza? Sikiza tu. Hebu mpatie ndugu yetu Paul. Uliambia ni Paul eh? James. Asante sana. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa James Jenga. JJ James Jenga. Asante sana. Ndugu yangu Mr. James, amani ya Mungu pamoja nawe.
Ndio.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Ndio.
Hiyo ni salamu ya Bwana Yesu.
Yes.
Na usiwe mchoyo kunirudishia.
Ni kweli.
Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Ukiambiwa amani ya Mungu iwe pamoja nawe, utasema nawe pia.
Nawe pia.
Oh, kwani leo hukuenda kanisani?
Ilikuwa kanisani.
Sasa kama umeenda kanisani, kwani hujasalimia watu kanisani?
Niliwasalimia sana.
Ulisalimia na lugha gani?
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Wakasema amen.
Oh, wewe ulisifu ama uliamrisha? Hebu tuangalie salamu ya Bwana Yesu. 20:19.
20:19 Yohana inasema 20:19, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Mambo ya Yohana. Twende ba. Twende ba. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma. Hey! Ndio.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Hey! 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 Mpe mic. Unasikia hiyo salamu inasemaje?
Nasikia.
Biblia inatuambia Bwana Yesu alisimama katikati ya wanafunzi akawaambia, amani ya Mungu iwe kwenu.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Mbona hakusema Mungu Bwana asifiwe? Hiyo Bwana asifiwe hakuwa anajua
Labda wengine hapo kwa anajua.
eh?
Labda wengine alikuwa amesahau.
Oh, amesahau. Oh. Unaamini Yesu?
Naamini Yesu kabisa.
Yesu ni nani kwako?
Yesu ndio mlinzi yangu
Yesu ndio mlinzi wako.
kila siku na kila saa.
Oh, kila siku na kila saa Yesu ndio mlinzi wako.
Ndio.
Oh. Kumbe Yesu anakwanga mlinzi ya watu. Yesu leo akisema mimi si mlinzi wako, utakubali au utaamini? Utakataa?
Utakataa.
Utakataa. Kumbe wewe humfuati Yesu. Kama utakataa neno la Yesu, ina maana wewe humfuati Bwana Yesu. Yesu akikwambia mimi si mlinzi wangu mlinzi wako ndani ya Biblia, wewe utaamini ama utakataa?
Naamini.
Utaamini. Kwa hivyo Yesu ni msema kweli.
Msema kweli kabisa.
Haya, mpe maiki yule 20:30 baba.
20
5:30 kitabu cha Yohana.
5:30 kitabu ni cha Yohana. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Mimi mpe maiki. Yesu anakuambiaje?
Mimi siwezi kusema neno mwenyewe.
Kwa hivyo hana uwezo, sawa?
Ako na uwezo.
Hebu rudia andiko.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Mimi mpe maiki. Yesu anatuambia mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, sawa?
Sawa.
Sawa ndugu yangu.
Ndio.
Kama angekuwa na mamlaka angetuambia yeye anafanya, sawa?
Ndio.
Lakini yeye anatuambia hawezi fanya neno mwenyewe, sawa?
Sawa.
Ina maana amekosa nini? Amekosa mamlaka, sawa?
Sawa.
Haya, twende baba.